Mathalani, mmeeleza hapa kuhusu kupatiwa au kubadilika matumizi kwenye eneo, nafikiri ni Temeke, ambalo mmeliomba siku nyingi. Ninafahamu changamoto za pale kwa sababu eneo linaloombwa ni open space, lakini natambua pia nia nzuri ya taasisi hii ya kutaka kuongeza pale wajenge nafikiri hospitali kwa ajili ya kutoa huduma kwa Watanzania wote bila kubagua dini zao. Ukiangalia masilahi ya open space ambapo watu wanakwenda kupumzika na kucheza, na siku hizi wanapatumia pale kutupa takataka, na ukaangalia masilahi wanayotaka kuyafanya haya na masilahi ya taifa zima, lile eneo ninalitoa kwa taasisi hii leo. Kwa hiyo namwagiza waziri wa TAMISEMI ambaye yuko hapa, kuanzia kesho mpaka Ijumaa kile kibali kiwe kimeshamalizika na kukamilika vizuri. Lakini nitoe rai kwamba ni lazima kweli wakatumie kwa ajili ya kujenga hospitali, kwa sababu nitafuatilia ili nione ile nia njema ya taasisi hii ya kujenga kituo cha afya kwa ajili ya kuwahudumia Watanzania inatimika. Kwa hiyo kwa madaraka mlionipa ninyi kwa kuniombea na kuniweka kwenye sala na dua ya Watanzania kwa ajili ya kuwatumikia Watanzania wote, dhamira yangu imenigusa. Nimeshindwa kukataa maombi haya kwa taasisi ambayo inafanya mambo makubwa kwa Watanzania. Kwa hiyo Sheikh Sharif Abdul Kadri, rais wa taasisi hii ya Al-Hikma, nataka kukuthibitishia leo kwamba hilo eneo litakuwa lenu, na Mungu awabariki sana. Na walivyo wajanja hawa wameniomba wakati wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Takbir! Ndugu na Watanzania wenzangu, kufunga wakati wa mwezi mtukufu wa Ramadhani ama hata kwenye Kwaresima kwa wenzangu wa Kristo, pamoja na kusoma na kuhifadhi maandiko matakatifu au matukufu ya Qur'ani tukufu na Biblia takatifu yenyewe peke yake bila ya kuishi yale yanayohimizwa kwenye mfungo na kwenye vitabu hivyo, ni kazi bure. Ni sawa na kupoteza muda. Lengo kuu la Mwenyezi Mungu la kutuletea maandiko matukufu na matakatifu ni kutaka yatusaidie sisi wanadamu ili tuishi vizuri hapa duniani na pia tuweze kujiandaa na maisha baada ya dunia hii. Hivi ndivyo waumini wa dini karibu zote tunavyoamini. Na kwa sababu hiyo napenda kutumia fursa hii kuwasihi vijana wangu washiriki wa mashindano ya Qur'an tukufu mwaka huu, waumini wa dini ya Kiislamu pamoja na dini na madhehebu mengine yote nchini, waliojaliwa kuweza kusoma na kuhifadhi maandiko na hata ambao hawakujaliwa uwezo huo, kujitahidi kuyaishi maandiko matakatifu tuliyoletewa na Mwenyezi Mungu. Mimi naamini endapo tutaishi kwa kadiri ya maandiko, sio tu tutaendana na mapenzi ya Mwenyezi Mungu, lakini pia itatusaidia kulijenga taifa letu kwa kuwa taifa bora na imara lenye watu waadilifu na ambao litakuwa mfano wa kuigwa kwa maendeleo ya duniani. Hivyo sote tujitahidi kuishi kwa kadiri ya makusudi ya Mwenyezi Mungu. Na katika hilo nawasihi viongozi wa dini na madhehebu yote nchini kuendelea kutufundisha sisi waumini wenu maandiko ya Mwenyezi Mungu na pia kutuhimiza kuyaishi. Ndugu zangu, narudia tena kuipongeza taasisi ya Al-Hikma kwa kuandaa mashindano hayo, na napenda pia kuwashukuru sana kwa kunialika. Aidha, narudia tena na kuwapongeza washiriki wote wa mashindano haya. Mashindano haya yanadhihirisha kutunza amani ya Tanzania yetu. Sisi wote tulioshiriki katika mashindano haya na kuyaona, basi tukaendelee kutunza amani ya Tanzania yetu, kwa sababu vitabu vyote vitakatifu vinatufundisha juu ya imani hiyo ya umoja, upendo, lakini pia kuitunza amani ya taifa la Tanzania. Palipo na amani, ndiyo maana leo tumeweza kukaa hapa, wala hatuulizani. Hapa wako Waislamu wengi, lakini madhehebu mengine pia yapo. Hiyo ndiyo Tanzania ninayopenda kuiona. Hongereni sana, hongereni sana waandaaji. Ndugu zangu, nipende nimalizie kwa kuwaomba taasisi na Mheshimiwa Mufti na dini zote kuendeleza umoja huu. Umoja huu ni wa kipekee. Umoja huu tulionao Tanzania ni lazima tuulinde. Na kwa namna ya pekee napenda sana nimpongeze Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi Ali kwa namna anavyoendelea kuwaongoza vyema waumini wa dini ya Kiislamu nchini. Kama nilivyosema mara nyingi, Sheikh Zuberi ni kiongozi wa kuigwa nchini. Kwanza ni mpole, ni mnyenyekevu sana, na ni kiungo kizuri sana, sio kwa waumini wa Kiislamu tu, bali pia kati ya Waislamu na dini nyingine nchini. Hongera sana, hongera sana Mufti Sheikh Zuberi. Inawezekana leo tusiyaone, lakini siku moja tutakukumbuka. Lakini napenda pia kuwashukuru sana wastaafu, Mzee Mwinyi, Mzee Kikwete, Mzee Bilali na wazee wengine wote ambao kwa namna ya pekee wanashiriki kikamilifu katika imani ya dini ya Kiislamu. Inawezekana ndiyo sababu Mzee Mwinyi sasa na miaka 95 ni kutokana na imani yake na kumcha Mungu. Hongera sana Mzee Mwinyi, hongera sana Mzee Kikwete, hongera sana wazee wengine. Kumcha Mungu kuna baraka zake. Lakini napenda pia kuwashukuru BAKWATA na Watanzania wote wa dini zote kwa jinsi mnavyoendelea kujenga umoja wa taifa letu. Napenda kuwathibitishia kwa niaba ya serikali, serikali ninayoiongoza ya awamu ya 5 itaendelea kushirikiana na dini zote hapa nchini. Ndugu zangu, nisingependa niwapotezee muda mwingi. Mimi nimefurahi na nimefurahi sana, lakini hata uso wangu mnaweza mkauona kwa jinsi nilivyofurahi. Niwatakie ndugu zangu Waislamu mfungo mwema wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, na siku zimeanza kupungua pungua. Niwatakie washindi wote raha ya ushindi. Lakini kwa mgeni wetu nilitaka nimpe zawadi ndogo ambayo Ninafikiri akienda nayo kule Saudi Arabia atakuwa anaikumbuka. Lakini kwa Mufti, kwa sababu mashindano haya yatakuwa yanaendelea ya aina nyingine, ili mahali na yeye atakapoguswa mahali fulani kwa kazi nzuri inayofanywa na Waislamu asiondoke mkono mtupu, kwa sababu mkono mtupu haulambwi. Na mimi napenda nimwezeshe kwa kumpa shilingi milioni 10 zitakazomsaidia mahali huko atakapoenda katika kuitangaza Qur'ani, kukitangaza kitabu kitukufu cha Qur'ani kwa mataifa ya Tanzania. Your Excellency, Please, Minister, I have some present for you. Na Mheshimiwa Mufti, njoo nikukabidhi hapa. Ole wako uende ukaoe mwanamke mwingine. Shukrani. Yes. Thank you very much. Shukran.
Thank you very much.
Thank you.
That's a good remember.
Yes, this will help you to remember.
With it, I don't forget anything.
Thank you very much.
Especially university.
Thank you, thank you very much. Haya, Mufti sogea hapa. Unajua ndo watani zangu wa Tanga, akishapata hizi hela anaweza akaanza kuangalia mwanamke wa Kinyamwezi. Na kukabidhi hizi. Mungu akujalie kwa ajili ya kutangaza Qur'ani tukufu kwa ndugu zetu Waislamu, hata wale ambao sio Waislamu, kwamba ni kitabu kitukufu kutoka kwa Mungu.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.